ووصوا بزكاتهم الفقراء والمساكين، وخرجوا يوم العيد الفطر مسرورين يحمدون الله عز وجل الذي بنعمته تتم الصالحات، ويهنئ بعضهم بعضا بما ناله من الأجر العظيم والفضل الأكبر. الله أكبر. ما صام صائم وأفطر، وتذكر المؤمن فتقدم، وأعرض فاسق فتأخر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إخوة الإيمان، بإيجاز غير المغل لا بإتنام الممل، هذا يوم فيه يوافى الصابرون أجورهم بأحسن ما كانوا يعملون، ويكرم الرحمن فيه عباده بالفضل العظيم على ما كانوا يصنعون، ويباهي بكم أيها المؤمنون ملائكة السماء وأنتم في الصلاة خاشعون، وعن اللغو معرضون، وللزكاة فاعلون، ومن الصيام خارجون. تمتثلون قوله جل وعلا بعد العياذ به من اللعين الوغد العات وابتداء باسم ذاته الأقدس، يقول: رفع السماء بلا عمد، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. إخوة الإيمان، يوم العيد وجوه الصائمين تكون مسفرة ضاحكة مستبشرة، وعلى وجوه العصاة غبرة ترهقها قترة. Ikhwani, nililianzia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsifu na kumtukuza na kumuhimidi biwahdaniyatihi la ilaha illa Allah. Nikamtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin dhawi sharaf wa siyada wa ashabihi al-kiram sadati al-ifada wal-istifada wa tabi'ihim lahum bi ihsani ila an yanala al-muhsinuna al-husna wa ziyada. Kulingana na muda na hali ya jua, tutatembelea mafupi ambazo hayatokuwa na marefu zaidi na hayatokuwa marefu yatakayomfanya anayetusikiliza apate kuchoka insha Allah. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ukubwa zaidi ya vikubwa vyote vinaotajika katika ukubwa. Lakini Allah ni fauka kulli shay. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, alladhi ja'ala siyama Ramadhana, alijalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumetoka emo jana kuwa kasban litadhkirati al-itqi minan niran, ilikuwa ni fursa ya tikti kila mmoja wetu kujichukulia tikti mwenyewe za kuepukika na moto wa Jahannam. Alladhi ja'ala siyama Ramadhana, Allah aliyejalia mwezi wa Ramadhani ambao tumeagana nao kuwa fursatan an muaradati shaitan wa muawadatihi wa taharruri min quyudihi wa sujunihi. Kajalia mwezi huu wa Ramadhani ambao tulikuwaemo ilikuwa ni fursa za kila mmoja wetu kutangaza uadui, kutangaza vita, Kutangaza mapambano na shaitani rajimi la'natullahi alayhi, wa taharrur min quyudihi. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni semina, ilikuwa ni mahata ambao tumetoka emo jana kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hulalan hulalan lilkarama. Siamu ya Ramadhani ilikuwa ni vazi. Kila saim aliyeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, taawada nafsahu, alikuwa ameizoeza nafsi yake kuvaa vazi la hishma, vazi la utu, vazi la utukufu, vazi la utakatifu, vazi la huruma na vazi la aibu. Watu wavue vazi la magomvi, vazi la maasi, vazi za fitna, vazi za uadui na vazi za mambo yasiyowezekana. Hii ndiyo swaumu ambayo tuliyokuwa emo. Jaala Allahu subhanahu wa ta'ala minha li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni fursa za kipekee kama tunu kwa ummati Muhammad. Yule mtu aliyekuwa kabla siyami Ramadhan sio huyu ambaye yuko leo hapa kwenye uwanja. Huyu ambaye yupo hapa ni mtu mpya. Yule mwongo ambaye umemzoea, tapeli, mwizi, jambazi, malaya, mzinifu, dhalimu, mtu wa fitna, mshwani, mtu wa matusi, asiyokuwa na adabu wala ana kheri kwa watu, yule mtu hayupo hapa, ameshasafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayakhruju min asiyam, leo wenye kuwa kwenye uwanja wa Eid al-Fitri wametoka ndani ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swafian, kila mtu hapa ni safi. Naqiyan min al-adras wal anjas wal khataya ka yaumi waladatuhu ummu. Ni kweli, bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'dhira. Kila mmoja hapa atakuwa shahidi wa nafsi yake. Ni kweli ahadi ya Mwenyezi Mungu, baada ya Ramadhani kila mmoja anakuwa mwili mpya. Ni kweli, si yule mtu ambaye tumemzoea jana. Ni kweli, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Ndiyo maana nikasema katika lugha ya Kiarabu, hadha yaumun fihi yuwaffa sabiruna ujurahum bi ahsani makanu ya'malun. Leo ni siku ya malipo, fa yaumul jaza wa thawab, ni siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajazia na walipa waja wake ambao walikuwa mu entraînement spirituel, walikuwa mu mazoezi za kiroho, walikuwa kushindana na nafsi, wakatangaza uadui na shaitani, wakatangaza magomvi na mapambano na ibilisi. Minal jinnati wan nas, pepo chafu ni katika majini, pepo chafu ni katika sisi wanadamu. Sio kila ovu asingishiwe ibilisi. Ndio maana unapokuja Ramadhani, sufidati shayatin, mashaitani wale wakubwa fi riwaya wako ndani ya pingu. Anabakia nani? Shaitani mwenyewe wa nafsi mwenyewe. Kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dasaha. Atafaulu yule ambaye mwenyewe atashindana na nafsi yake akaiweka pahala pazuri, na atangamia yule ambaye mwenyewe ataamua kuacha haki na kuambatana na batil. Ikhwata al-iman, ili kukimbia na wakati, khutba isiwe ndefu. Yukrimu fihi arrahmanu ibadahu, siku hii ya leo mnakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana nikazungumza yaumul Eid, siku ya Eid, wujuhu saimina musfira dhahikatun mustabshira, nyuso za waliofunga siamu ya Ramadhani ibtighaa limardati llah, waliofunga mwezi wa Ramadhani taata lillah, waliofunga mwezi wa Ramadhani ibadatan lillah, Siku hii ya leo nyuso zao kwenye daftari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, musfira dhahikatun mustabshira, nyuso leo zinang'aa kwenye daftari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuso leo ni safi, sababu yukrimuhumur Rahman. Leo ni takrima ya Rahmani kwa waja wake. Lao tungalikuwa tunayaona yale ambazo yanateremkiwa leo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasingelikubali yoyote kusimama leo hapa kwa furaha. Wa wujuhu lusati ghabara, na wale walioingia ndani ya Ramadhani comme mouvement d'ensemble, hakuwa na objectif, hakuwa na ghaya wala hadaf, hakuwa na lengo, lakini alikuwa hapo juu ya kuakompanyia wengine. Si kwa sababu ya kubadilika, si kwa sababu ya ta'ata lillah wabtighaa ma inda Allah min alfadla wartiqaa madariji as-safai ar-ruhi wa hazwa ila asma darajat jannatan wa na'iman. Kama si yule, basi leo kwake ni msiba juu ya msiba, hakuna lile alichofaulu. Ikhwata al-iman, kwa ufupi, siku hii ya leo mada ambazo kidogo nitembee nazo kwa dakika ndogo ili iwe faida ya khutba ya siku hii tukufu, siku ambazo Ibilisi laanatullahi alayhi yasihu, anapiga ukelele usio wa kawaida. Sababu ya nini? Umati Muhammadi sallallahu alayhi wasallama wamefutiwa madhambi yao. Leo yuko anapiga fujo isiyo kwa kawaida, mpaka anakusanyikiwa na wale wafuasi wake, wale majunudu, mashayatini, wale wote wenye kuwa chini yake, kumuuliza ni lipi limemuhuzunisha chifu wao. Na yeye kwa ufupi kueleza ya kwamba ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama leo wapo huru kutokana na moto wa Jahannam. Ili linaniumiza, lakini amri imetoka kwa chifu siku hii ya leo, muwashughulishe kwa kila aina sampuli za maasi na maovu, wawe kama kwamba mtoto aliyekoshwa akasafika akavishwa nguo safi, baada ya dakika kaingia kwenye tope na kujichafua na kurejea kama kwamba hakuna lilichofanyika. Na hii ndiyo itakuwa mfano wetu ikiwa kama hatutotumia intibah. Akhiran, ikhwata al-iman, niseme ya kwamba kwa ufupi nikimbie na dakika karibuni 5, samihuni, ili tumalize khutba. Niende kwa haraka riwaya iliyothibiti inda al-Imam Ahmad rahimahullah wa inda al-Imam Tirmidhi rahimahullah. Dhata yaumin, siku moja, jalasa min ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallama baina yadayhi rasulillah. Moja katika masahaba wa mtume siku moja alienda akakaa mbele ya mtume juu lake rehma na amani. Taifinya kidogo. Kwa ufupi akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ana li mamlukina, mimi ninao waesklave, watumwa ninao nyumbani, milki zangu mimi, lakini lilasafi shadid, la ajabu, yasunani wayakdhibunani, wananifanyia maudhi, wananikera, wananisemea uongo na kunifanyia yasiyoniwezekana, mpaka wakati naamua adribuhum, na wapiga na mimi, na mara na watukana. Mimi ndo bwana wao, lakini wananiudhi, wananikera. Ili kukimbia na wakati, huyu sahaba lengo kumuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kutaka kujua hii hali yukoje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, yuhasab, kila mmoja miongoni mwao katika wale waesklavi wako, watumwa wako, watahesabika siku ya Kiyama kwa yale wanaokufanyia, na wewe pia utahesabika. Huyu sahaba akashtuka, kaifa, hawa ndo wananiudhi mimi, wananichafua mimi, wananidhalalisha mimi, wananifanyia yasiyowezekana, wananifanyia uadui, vipi na mimi nihesabike?
Mtume akawaeleza ndiyo, sababu ni hii: idha kana iqabuka iyahum, kama reaction yako unavyoreagir na wewe, si umetukanwa, si umesemewa uongo, si umeibiwa, si umenyanyaswa, si umefanyiwa maudhi, kama ilivyo hoja za kila mmoja wetu. Mimi wamenichokoza, mimi wamenitukana, mimi wamenifanya hivi. Sawa, yale wanayokufanyia hayatopotea siku ya Kiyama, watalipizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume akasema hivi, akamweleza yule sahaba, na reaction zako pia unavyoreagiri pia zitawekwa kwenye mzani. Idha kana iqabuka anta, kama reaction zako wewe itakuwa duna dhunubihim, chini ya yale maudhi wanayokufanyia, inawekwa kwenye mzani maovu zao, inawekwa kwenye mzani unavyohukumu na wewe katika hasira zako au uamuzi wako, kama itakuwa chini ya uwezo wa yale ambayo unaofanyiwa. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, itachukuliwa mema za wale, utaongezewa wewe kwa kiasi ambacho kilichosalia. Kwa ufupi, ili kukimbia muda, tunakuwa tunafinya khutba. Akamweleza la pili, idha kana iqabuka, kama unavyoreagir na wewe itakuwa musawiyan kifafan, itakuwa ni sawa na maudhi wanayokufanyia, na ndivyo na sawa na uzito ulioreagir na wewe, basi mtakuwa mmetoshelezeana, amri itakuwa imeishia hapo. Lakini idha kana iqabuka anta fawqa dhunubihim, kama unavyoreagir wewe itakuwa zaidi ya vile wanavyokufanyia hao, basi itachukuliwa na wewe mema yako, watapewa wale wale ambao walikuudhi na wewe ukarudisha sababu. Hapo kwa ufupi nilipenda nimalizie dakika tatu. Nikapenda kueleza hivi, ikhwata al-iman, yajibu alaykum an ta'lamu annakum madumtum fi hadhihi dar fa antum fi dari al-muamalat, wa anna lakum dara ukhra abadiyatan allati fiha tastawfuna ma lakum min hadhihi al-muamalat min jazaat, fa in kana ihsanan au isaa huna fajazaukum hunaka ihsana au isaat, hakadha wa'adakum rabbukum wa huwa alimun bikulli al-a'mal wa ala jazaikum alaiha qadir. Maksudio nimependa kuzungumzia kadhia ya muamala. Ramadhani ilikuja ni kutufunza savoir vivre, façon za kuishi, mwenendo wa kuishi, sawa iwe baina ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa iwe baina ya mtu na mtu. Kwa ufupi, khutba ya leo ikapenda kuelezea kadhia ya muamala, savoir vivre, namna ya kuishi baina ya mtu na mtu. Mtu usiichukulie kuwa jambo simple. Tizama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio walioifahamu Qur'ani zaidi ya mimi na wewe. Ni hawa alladhina tarabbau wa takharaju min madrasati nubuwa. Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma aliitizama siku moja Al-Kaaba. Hii ndo Al-Kaaba tukufu. Ibn Umar akaitizama akasema, ma a'dhamak, ulioje utukufu wa Al-Kaaba, ulioje. Kwa ufupi akasema utukufu na heshima ya Muislamu mmoja ni bora inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko Al-Kaaba. Huyu ni sahabiyu jalil muhaddithu baada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muislamu mmoja heshima zake, hadhi zake, utukufu wake ni bora kuliko Kaaba tukufu. Lakini la ajabu, lilasafi shadid, leo mtu unakwenda mbele ya Al-Kaaba uko mnyenyekevu, lakini Muislamu mwenzio unamchukulia poa. Muislamu mwenzio unamuona wa kawaida. Dharau, jeuri, kibri, manyanyaso, matusi, uongo, fitna, uadui, hoja zisizokuwa na misingi, zisizokuwa na ikhlas. Mtu unaheshimu Al-Kaaba, ni kweli ina haki ya kuheshimiwa, lakini angalia masahaba wa Mtume Muhammad, hawa ndio walioifahamu nusus biumqiha, Wa ahdafiha wa maaniha safia. Ikhwata al-iman, kwa ufupi, kama tuhibu, kama unavyopenda wewe wapendelee na wengine. Namalizia khutba. Fahbib li ghairika ma tuhibu li nafsika, wapendelee wenzio lile ambalo kifanyiwa na wewe utakubali. Wakrahu lahu ma takrahu laha, chukia kwa wenzio lile ambalo kifanyiwa na wewe hautokuwa radhi nalo. Ni heshima. Uislamu ni utu, Uislamu ni huruma. Uislamu sio kama watu leo tunakuwa kama tamasihu bar, watu tunakuwa tunafanana kama mamba zenye kutembea nchi kavu, kazi kuraruana, uadui baina yetu, hakuna adabu baina yetu, hakuna heshima baina yetu, hakuna umoja baina yetu, kazi fitna, matusi, maslahi, maintérêt personnel, kijicho, maroho mabaya, chuki, vurugu kwa vurugu. Watabi'ihim lahum biihsani ila an yanala almuhsinuna alhusna wa ziyada. Ikhwata aliman, kama tuhibbu alla yamassu malaka bishai, kama unavyotaka mali yako, kazi yako iheshimike, uchumi wako uheshimike, mtu asivamie vya kwako, vivyo vivyo faltakun amwalu nnas minka, na mali za wengine na kazi za wengine na dili za wengine pia ziwe fi amanin, iwe katika amani kwako. Kama tuhibu, kama unavyotaka, an yurihaka idha jawaruka, uwe na wajirani wazuri, jirani mwema, jirani mwenye utu, jirani mwenye aliyanjuka uvovu wa wengine. Eshaza kama tuhibu alla yatakallamu fika illa khaira, unavyotaka watu wakuzungumze vizuri, watu wasikuzungumze vibaya, watu wakuheshimie, watu wakupe adabu na hadhi. Fastabiquhum anta kadhalika, na wewe heshimia watu. Safisha kaulimi kako kametoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Pepsoda special ambayo ni siamu ya Ramadhan, kusafisha mdomo, kuacha mdomo wa utesi, kazi kuchafua watu, kuchoma majina ya watu na kujua mabiografi za watu. Wewe ndio unajua palmarès ya kila mtu. We ni nani? Au hukumu pepo wala moto, muogope Allah. Wa akhiran fataqullaha ya ibadallah haqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.